Hapa uwanjani. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utamaduni oye! Ruvuma mpo? Haya, kwanza niungane na walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa Ruvuma kwa ajili ya tamasha hili la kitaifa la utamaduni, lakini pia kwa ziara ya kikazi ndani ya mkoa. Kama mnavyojua, leo nimeanza ziara rasmi katika mkoa wa Ruvuma, na nitumie fursa hii kuwashukuru sana sana wana Ruvuma kwa upendo na mapokezi mazuri mlionipatia wakati nikifika Ruvuma. Nimeona na kushuhudia ile sifa nzuri ya ukarimu wa watu wa Ruvuma. Asanteni sana. Ndugu zangu, nitakuwa mkoani Ruvuma kwa kazi mbalimbali ikiwemo kukutana na wazee, nitaanza kukutana nao leo jioni, kusikiliza na kuzungumza na wananchi na kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo. Kama mnavyofahamu, tangu mwaka 2021 hadi sasa serikali imeleta fedha nyingi kwa ajili ya maendeleo ya mkoa huu. Fedha hizo zimeelekezwa kwenye miradi ya maendeleo ya kijamii ikiwemo shule, hospitali, maji na maeneo mengine ya maendeleo. Fedha hizo pia zimeelekezwa kwenye miradi mikubwa itakayokuza uchumi ikiwemo barabara, bandari, kilimo na madini. Hivyo nitatumia ziara hii kukagua utekelezaji wa miradi hiyo na kuzindua ile iliyokamilika. Nataka niwape taarifa kwamba leo asubuhi nilianza na kukagua ujenzi wa uwanja wa ndege wa Songea, na niwaambie nimeridhika sana na ujenzi uliofanyika na kwamba Songea sasa inakwenda kuwa kitovu muhimu cha biashara kwa sababu idadi ya wanaokuja Songea imeongezeka sana kutoka 3,000 mwaka juzi mpaka leo nimeambiwa zaidi ya watu 19,000 wanashuka Songea ndani ya wiki moja, kwa sababu ndege inakuja mara tatu kwa wiki. Kwa tutegemee makubwa sana hapa Songea, na niwataki wanasongea kuchangamkia fursa hiyo. Pamoja na shughuli hizo, leo nimepata heshima hii ya kuwa mgeni rasmi kwenye kilele cha tamasha la utamaduni. Kutokana na umuhimu wa utamaduni, serikali yetu imeamua kuyatumia matamasha haya kudumisha utamaduni, mila na desturi zetu. Tunafanya hivi kwa sababu kwetu sisi wa Tanzania utamaduni wetu umefunganishwa na misingi thabiti tuliyoirithi toka kwa mababu, mabibi na waasisi wa taifa letu. Misingi hiyo ni umoja, mshikamano, upendo, amani na utulivu ambayo tunaendelea kujivunia nayo. Dhamira yetu ni kuhakikisha kuwa kadri tunavyopiga hatua za kimaendeleo, hatua hizo ziendane na kudumisha misingi ya tamaduni, mila na desturi zetu. Ni kwa msingi huo huo, tarehe 8 Septemba mwaka juzi 2021, nikiwa mkoani Mwanza kwenye tamasha la Bulabo, nilielekeza matamasha ya utamaduni kufanyika kwa mzunguko kila mkoa ili kutoa fursa kwa Watanzania na watu kutoka nje kujionea tamaduni, mila na desturi mbalimbali za Watanzania. Nakupongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa kutekeleza hili. Lakini pia nakupongeza na nafarijika kwamba kazi yangu ya kwanza ninayoifanya katika mkoa wa Ruvuma ni kushiriki kilele cha tamasha la tatu la kitaifa la utamaduni hapa Songea, tamasha ambalo limefunganishwa na tamasha la Majimaji Serebuka. Kwa hiyo nakupongeza sana, nami nashukuru sana na nawapongeza wanasongea wote. Niipongeze kamati ya maandalizi ya wizara kiongozwa na Mheshimiwa Waziri Dr. Damas Ndumbaro na watendaji wote wa wizara Wakisimamiwa na Katibu Mkuu ndugu Gerson Msigwa kwa kuratibu vizuri tamasha hili. Na inawezekana la Songea wameliratibu vizuri sana kwa sababu Ndumbaro ni mwana Songea, ni mbunge wa Songea mjini, lakini Msigwa ni mkwe wa wanasongea. Kwa hiyo wote wamejiandaa kuratibu vizuri, mmoja akihofia kukosa jimbo, mwingine akihofia kukosa mke. Kwa hiyo hongereni sana. Pongezi hizo zinaenda pia kwa mkoa mwenyeji wa Ruvuma chini ya uongozi wa Mheshimiwa Kanali Ahmed Abbasi kuwa mkoa wa Ruvuma, lakini pia kwa maelekezo na uongozi na usaidizi wa Chama cha Mapinduzi chini ya Comrade Odo Mwisho. Watendaji wote wa chama na serikali nawapongeza kwa ushirikiano wenu katika kufanikisha tamasha hili. Hapa kwamba kuna vikundi zaidi ya 20 vilivyoshiriki tamasha hili, na la faraja zaidi na linalotia moyo, tamasha hili linadumisha muungano kwa kualika vikundi kutoka upande wa pili wa muungano. Nimeona kikundi kutoka Zanzibar kilichokuwa kikicheza, lakini ni imani yangu kwamba maneno yaliyosemwa hamkufahamu. Niliyefahamu ni mimi Makunduchi mwenzao peke yangu, lakini wengine hamkufahamu, na nilikuwa namtafsiria Mheshimiwa Ndumbaro hapa wanasema kitu gani. Kwa ujumla wanawashukuru kwa kualika kuja hapa, na wale wote ni mara yao ya kwanza kuvuka maji kufika hapa. Kwa hiyo